Wana Hasbillion, leo hii video hii ni kama imevunja ukimya kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram ambayo inamilikiwa na Vanny Boy. Vanny Boy ameweza kuposti video kama ambavyo unaweza ukawa unaiona, na baadaye ikawa na mwitikio mkubwa sana baada ya kuweza kusikika kile ambacho kilikuwa kinasikika. Mimi kazi yangu ni kukuacha usikilize na ujionee kile ambacho kimejitokeza, lakini usisite pia kuniachia maoni yako kwa njia ya comment section hapo chini, nijue na wewe upi ni mtazamo ulio nao baada ya kuweza kukutana na video hii.
Ndugu zangu, nimekuja kuangalia na kuifungua shule yetu ya wasichana hapa Simiyu. Shule kama hizi tumezijenga kila mkoa. Kuna ambazo zimeshakamilika, wanafunzi wanasoma, lakini kuna ambazo zinaendelea kujengwa. Sasa zilizokamilika hapa Simiyu imekamilika, hongereni sana. Na leo nimepata fursa ya kuwaona watoto wangu hapa. Nimeuliza wengine wako wapi, nikaambiwa wako likizo. Ni kweli? Kwa hiyo watoto wangu hongereni sana. Sasa kwa nini tunajenga shule hizi? Tunajenga shule hizi kwa sababu katika mkondo wa kawaida watoto wa kike hasa mikoani hata walikuwa wakifaulu, wengine wakiachwa tu. Lakini jengine sasa shule hizi zinawapa nafasi ya kuja kama shule maalum kwao. Lakini jengine ni kwamba watoto wa kike walikuwa nyuma sana kwenye masomo ya sayansi, na hawa ndio tunawategemea wawe madaktari, wawe mainjinia, wawe wauguzi, wawe mambo mengi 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 ndani ya nchi yetu, lakini idadi yao ilikuwa chache. Sasa shule hizi zinawapa nafasi maalum ili watoke hapa wakiwa wana sifa za kwenda kwenye maeneo mbalimbali, waende vyuoni alafu waende maeneo mbalimbali. Kwa hiyo serikali imetumia fedha nyingi kujenga shule hizi ili kuwapa watoto wa kike nafasi. Lakini sio wa kike tu. Kwa hapa Simiyu ukiacha shule hii, tunajenga shule maalumu ya wavulana ya kanda hii ya Ziwa, lakini itakuwa hapa Simiyu, na tunaijenga kwa madhumuni yale yale, watoto wetu wenye akili za sayansi, wenye akili nzuri waende shule maalum, wa kike kwao, wa kiume kwao, ili tufikie lile lengo tunalolitaka la kuzalisha wataalamu wa Tanzania. Zamani tukitegemea mashule machache ambayo yalikuwa kwenye baadhi ya mikoa na hasa miji mikuu ya nchi yetu, lakini sasa hivi kila mkoa tunajenga shule za aina hiyo ili kuwapa watoto wetu fursa. Lakini mbali na shule hizo, tunajenga pia shule za VETA, shule za masomo ya amali na masomo ya ufundi. Na hapa Simiyu tunakuja kujenga moja. Mkuu wa mkoa, mmeshajenga tayari ipo shule ya VETA ili watoto wetu watakaotoka shule hizi hawakupata sifa za kwenda chuo, wanajiunga pale VETA ili wapate maarifa na amali ya kuweza kuendesha masomo yao. Lakini hata wale waliotoka kidato cha 4 wanaweza pia kuingia VETA Ili waendeshe masomo yao. Kwa mimi niwapongeze sana Simiyu. Haya ni maendeleo makubwa sana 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 ndani ya mkoa huu, pamoja na yale mengine ya mahospitali, umeme na mengine, lakini kwa sababu tumekuja kuzungumzia na kufungua shule hii, basi tunazungumzia maendeleo ya elimu. Shule hizi zina mabweni na huduma zote, lakini zina nyumba za walimu pia karibu na shule hizi. Manake nini? Manake watoto wetu hasa wa kike lakini pia wa kiume wanakuwa salama na mazingira ya nje, wanatunzwa vizuri hapa ndani, na kwa hiyo wanapata fursa nzuri ya kufanya masomo yao. Kubwa zaidi, walimu wao wanakuwa karibu na wanafunzi. Kwa hiyo hata wanapoamua kuwa na masomo ya jioni, masomo ya usiku, walimu wanakuwa wapo karibu na wanafunzi. Kwa hiyo hayo ni maendeleo makubwa ndugu zangu wa Simiyu, na niombe sana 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 muachie watoto wa kike wenye akili nzuri, wenye akili ya kusoma, muachie wasome, muachie watumie shule hizi tunazozijenga. Shule hizi, majengo haya yanajengwa kwa ajili yao. Sasa mkiwazuia, mkiwaharibia katikati, itakuwa serikali inapoteza fedha na lile lengo halifiki. Niombe sana, waachieni watoto wa kike, kila mwenye akili nzuri, mwenye ufahamu aje atumie miundombinu hii. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo na watoto wangu na ndugu walimu, sasa nitamke rasmi kwamba shule hii ya Simiyu Girls Secondary School sasa imefunguliwa rasmi.
Makofi mengi na vigelegele.
Niwatakie kila la heri walimu, tutunzie watoto wetu vizuri, na wanafunzi msome masomo yenu vizuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.